Shida zako mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Kati giza, Yesu mwanga wangu. Kati huzuni, Yesu ni mfariji. Kati vita, Yesu mwamba wangu. Katika njaa, Yesu mkate wa uzima. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Anajua shida zangu, yeye anazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Mungu mwenye haki.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu tunasema asante, tunakushukuru kwa kupata kibali cha kuweza
Tunakushukuru Yesu.
Nasema asante Bwana kwa kuweza
kupatikana katika hema hili. Mungu, tunashukuru kwa ulinzi mkubwa umefanya, umetuwezesha, umetupa pumzi ya bure, umetupa afya njema.
sio kwa kutaka kwetu ama ujanja wetu, bali Bwana, kumbuka ni kwa neema yako Bwana. Tunasema asante Bwana, tuko mbele zako tukisema Bwana upate kutusamehe Bwana,
Mungu umetulinda na kila kitu kibaya ambacho kingeweza kutafuna na kuangamiza maisha yetu, na hata umeweza kutuwezesha na kutupatia kibali cha kuweza kufika katika hema hili la kuabudia.
kwa kuwa Bwana sisi ni watenda dhambi, sisi ni wanadamu tunatenda dhambi Bwana. Bwana utusamehe Bwana, utusamehe Bwana, upate kutuosha Bwana, ututakase Bwana utupe neema Bwana.
Mungu ninakushukuru, Mungu ninasema asante kwa ulinzi mkubwa ambao umeleta kwa kanisa mpaka sasa. Kristo hatujapata habari mbaya.
Tunakuja mbele zako kama yule kipofu tunaomba Bwana urehemu mwanadamu.
Umewalinda wakina baba, umewalinda wakina mama, umewalinda vijana, watoto.
Bwana, na sisi turehemu Bwana, utusamehe Bwana, utusamehe Bwana, sisi ni wachafu mbele zako, sisi sio kitu mbele zako Bwana, lakini tunaomba Bwana utusamehe, kwa kuwa wewe unaweza kutusamehe Bwana,
Mungu, hata umetupa muda huu wa kuweza kusanyika mahali hapa. Basi Yesu, tunakuja mbele zako, sisi ambao wenye dhambi, sisi ambao hatufai, sisi ambao hatuenei, sisi ambao tumekosea katika njia mojawapo. Samehe tamaa za mili zetu Bwana, samehe macho yetu inayotazama visivyokupendeza, samehe kukwaza na kukwazisha kwetu, samehe kutenda ila machoni pako, samehe miguu yetu ikikimbilia maovu, samehe mikono yetu inagusa visivyokupendeza, moyo wetu ambao unawaza mawazo mabaya, samehe tamaa za mwili wetu Bwana, sisi watu ambao tusiotosheka na maisha, sisi ambao Bwana tunasengenya, sisi ambao tunateta, sisi ambao tunaua kwa njia nyingine.
upate kutusamehe na kutuosha katika damu ya Yesu. Yesu, tusamehe, upate kutuosha Bwana, na wewe Bwana waanze kutuosha, waanze
Mungu turehemu na kututakasa. Wana wako wanakuwa mahali hapa. Mungu Amen.
Amen. Haleluya. Kama tulivyosema mwanzo, tunakwenda kwa haraka kulingana na programu tuliyonayo imebadilika. Basi kwa muda huu tunafikia muda mzuri wa kukaribisha wageni. Kama nilivyosema, ukiona kuna mabadiliko usishangae. Kuna programu ya siku ya leo tofauti na jinsi tunaendesha kulingana na programu tunayo. Basi kama kuna mgeni ndio mara yake ya kwanza, ningeomba aweze kusimama mahali alipo tuweze kumkaribisha. Kama kuna mgeni ndio mara yake ya kwanza, unaweza kusimama pale popote pale ulipo ili tuweze kukaribisha. Na kama hakuna mgeni, basi ngoja nichukue nafasi hii niweze kukaribisha mkutano mzima. Haleluya. Basi taenda kukaribisha wazee wetu, wachungaji na walimu, karibu katika nyumba ya Bwana, na mashemasi wote, karibu sana katika nyumba ya Bwana. Basi tena taenda kukaribisha wamama zetu, karibu sana katika nyumba ya Bwana siku ya leo, na Mungu awabariki. Vile vile tunakaribisha vijana wetu wa kike na wa kiume na watoto wetu wote kwa pamoja, karibu sana katika siku ya leo katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Makofi kwa Bwana, makofi kwa Bwana. Basi nafasi hii moja ndio kukaribisha kwaya kama zipo wako tayari, El Shaddai na Agape kwa wimbo mmoja mmoja. Karibu sana. Ah, okay, wanajua. Kutaanza Agape alafu baadaye El Shaddai. Asante sana.
Wangu hapa chini duniani. Maana mimi sijui kutumika kazi, unifundishe, unifundishe, nifundishe. Bwana, e Bwana, e Bwana,
Nikaribishe mhusika wa matangazo, kwa matangazo yatapita, baadaye tuendelee na mambo mengine. Karibu sana kwa matangazo. Nifikisha programu ya siku ya leo. Basi kulingana na jinsi tulikuwa tumepanga program, tulikuwa tumeondoa kipindi cha shukrani, lakini kwa sababu ni kuna mtu ameweza kuomba, tumeona tumpe nafasi hiyo kwa sababu tumeona iko maalum, ni siku nyingi alikuwa hayuko pamoja nasi na Mungu huenda alimtendea mambo makubwa, tumeona nafasi hiyo tumpe. Basi namkaribisha dada Mapendo basi aweze kufika hapa kwa shukrani. Karibuni waimbaji wetu kwa sifa na maabudu waweze kufika hapa mbele. Sifa na maabudu, wimbo mmoja wa sifa na wimbo mmoja wa maabudu, tena dakika 15. Tafadhali mtumie muda mchache, dakika 15. Asanteni.
Wema wa kutosha, dhambi kuziosha. Ila damu yake sina wema wa kutosha, dhambi kuziosha. Cha kutumaini sina, ila damu yake sina wema wa kutosha, dhambi kuziosha. Ila damu yake sina wema wa
Haleluya Yesu. Asante sana kwa waimbaji wetu, Mungu awabariki sana. Tuchukue nafasi. Tunafika muda mzuri wa kukaribisha mhubiri wetu wa siku ya leo, na kabla hajasimama nitaenda kumwomba Mwalimu David aweze kuombea mahutoleo yetu na kumweka mhubiri wetu mbele za Mungu. Lakini pamoja na hilo, kuna huduma nyingine mhubiri atakaposimama, kuna huduma nyingine ataendeleza kwa ajili ya kanisa, kututangazia kanisa. Tutaenda kuwasikiliza, tutulie, tusikilize kile kinachoendelea na Mungu awabariki. Karibu kabisa mtumishi.
Basi tuombe. Mwenyezi Mungu wa zamani zote, tunasema asante tena maradufu kwa muda kama huyu. Asante mfalme wa falme, umeenda kutulinda mfalme wetu ulipoingia Mungu hadi muda kama huu mzuri kwenda kusikia mahubiri yako. Tunashukuru Bwana kwa ulinzi wako. Jeshi lako lilikuwa pamoja na sisi, malaika wako Bwana wametufunika na damu yako. Asante kimbilio, sababu wewe ni Mungu mzuri, Mungu mzima anayetupenda. Basi muda kama huu naweka Bwana zaka hii mikononi mwako, kwa wale wote ambao wamenyosha mkono wao, mfalme wa amani, upate kwenda kuwabariki. Mungu usiwaache kamwe, usikie malalamiko yao, usikie Bwana wanapokulilia kwamba ni wagonjwa waponye, wanapokuambia kwamba ni wadhaifu, Yesu watie nguvu, na mambo kadha wa kadha, Yesu pate kwenda kuwasikiliza. Na wale wote ambao wakutolea jioni ya leo, labda Bwana wamekosewa, tumeomba Bwana baraka nao pia kwao tele, wapate kuwa na mafanikio ili siku nyingine wakutolee. Asante Mungu sababu sadaka hii Bwana itakapowekwa Yesu Kristo, pasifike mwizi, kutu wao nondo, na hacha sadaka hii Bwana upate kufanya kazi ya kulingana na mapenzi yako. Naweka hata mnenaji wa leo jioni mikononi mwako. Yeye ni chombo tu, wewe ndiye mnenaji mkubwa, wewe ndiye spika kwake. Ongea pamoja na yeye, mpatie maneno mazuri ya uzima ambayo utapatia wana wako na tupate kuyasikia na tuyazingatie. Asante mfalme wa amani, sababu maneno hayo umesema kwamba ni mkate wetu, ni chakula chetu cha uzima wa milele. Mungu muwezeshe, mpatie nguvu, usimwache kamwe. Tunapinga kila mapenzi yote maovu ya Ibilisi katika jina la Yesu Kristo, yasipate nafasi jioni ya leo. Asante Mungu sababu unaweka kimya kwenye wazazi watoto, tukiweka Bwana ukimya kwenye mkutano wote mzima, sote tusikie maneno yako mfalme. Asante Bwana sababu utafanya hiyo kulingana na mapenzi yako. Tunaomba hayo Bwana kupitia jina lako lililo safi la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen. Basi tunaenda kumkaribisha mnenaji wa siku ya leo. Atakaposimama tumkaribishe kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Ila nipitishe tangazo fupi kidogo. Watoto tunaomba wazazi mwangalie watoto wasitoketoke sana huko nje, kwa sababu hili jengo tunaona makamera kila kitu, yaani kinaleta shida kidogo. Tunaomba tafadhali tuangalie jinsi tunaweza kuangalia watoto wasio wanatoka toka kwenda kucheza kule nje au kwenda kuharibu vitu kule vyooni. Asanteni. Karibu mchungaji. Makofi kwa Yesu, makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Leo tunayo mambo ya kuongea na kanisa. Ni kuombe usitoke mapema. Usitoke mapema, maana kama umeona ibada imebadilika ni kwa sababu ya ujumbe maalum tulio nao kwa ajili yenu kanisa na sisi sote. Baada ya neno na kwenye neno sitachukua muda ili tuweze kuingia katika jambo hilo. Lakini pia kwa jambo hilo nitakuwa na maelezo baadaye ili wewe na wewe upate kuelewa. Watumishi wote baada ya ibada, pia baada ya kila kitu, watumishi wote waliopatikana jana na ambao hawakupatikana jana tutaomba wabaki, yani walimu ambao hawakufika jana, wainjilisti ambao hawakufika jana, mashemasi ambao hawakufika jana na wazee wetu ambao hawakufika jana. Baada ya kila kitu chote kwisha kabisa, tabakia kama dakika 2-3 tuwape ile feedback ama kile kilichojiri hapo jana. Hakitakuwa na muda mrefu.
Kwamba muweze kulipokea hilo. Na kwa ajili ya watafsiri wetu, kama walivyotangazwa, tutakuwa wanapangiwa schedule kama vile vile tunavyopanga wahubiri. Yaani kama wiki hii, wiki ile ni fulani ndiye atatafsiri, ndivyo itakavyokwenda. Vile vile wahubiri wanavyokwenda na ndivyo nao watakuwa wanatumika wakati huo. Labda ikitokea kwamba mmoja hakupatikana siku hiyo, ndio inaweza ikawa dharura ya kumchukua mwingine aliyoko kanisani siku hiyo hiyo, lakini utaratibu utakuwa ni kupangiwa mawiki za kufanya kama vile tunavyofanya siku zote. Amena. Basi kwa ajili ya hiyo na washukuru wote ambao mmefika siku ya leo, na tushukuru kabisa dada yetu Mapendo ambaye amewasili leo, na sauti yako tulikuwa tumeimisi kweli, kama ulivyokuwa umetumisi na sisi tulikuwa tumekumisi. Lakini kwa sababu hiyo basi, kabla hatujalianza neno, tutataka kwanza tumpokee mgeni wetu rasmi ambaye nadhani Mapendo ametuletea, akiwa anashindikizana na mfupa wake pale. Kwa hiyo tutampokea tena katika wageni wengine. Nimeona kwamba walipokaribisha walimwacha, maana ana muda wake maalum. Kwa hiyo basi tutaomba mashemasi wetu watuandalie viti viwili hapa mbele, watuandalie viti viwili hapa mbele, na tutamwalika kabisa Mama Mapendo na Baba Msambya atafika ili wakae wote wawili hapa mbele na mgeni wetu rasmi. Kwa hiyo ili tufanye basi shughuli maalum kwa ajili yake. Niombe hivyo viti vinaletwa, naona vinaletwa. Asante sana mtumishi wa Mungu. Sema nasi Bwana, sema na roho zetu. Sema nasi Bwana, sema tutasikia, sema. Oh, sema. Sema, sema, eh. Karibie, eh. Sema nasi Bwana, sema na roho zetu. Sema nasi Bwana, sema tutasikia. Amen. Sema, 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 eh. Sema, sema. Tupate nafasi, tupate nafasi. Basi kwa kuwa tunayo shughuli maalum kwa ajili ya mgeni wetu rasmi, kabla hatujaendelea na mambo mengine, basi tunasema kwanza karibu kwa mgeni wetu, na tufanye kama ilivyo desturi yetu ya Wakristo. Na kwa sababu hiyo tutakwenda kulisikia neno la Mungu ama usia wa neno la Mungu kwa ajili ya mgeni wetu. Mgeni wetu anaitwa, huyu binti anaitwa Bahati Baraka Msambya ama Bahati Blessing Msambya. Kwa hiyo ndiyo majina yake hayo, Bahati Blessing Msambya ndiye mgeni wetu katika siku ya leo. Hebu tumpokee kwanza kwa makofi huyu mgeni wetu. Amen, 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 amen. Asante sana. Hivyo basi katika mgeni wetu huyu waliyemleta, tunataka neno hili liwafikie vizuri na liwafikie pia watu wote tulioko hapa. Tutasoma kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 19 na mstari wake wa 13. Hatutakwenda mbali zaidi, tutaishia 15. Kitabu cha Mathayo sura ya 19 na mstari wake wa 13 tunaishia hapo 15. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Ndipo akaletewa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea. Wanafunzi wake wakawakemea, lakini Yesu akasema.
Waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao. Akaweka mikono yake juu yao, akatoka huko. Amena. Tumesoma neno la Mungu. Hili ni agizo ambalo ni kazi ambayo Yesu na yeye aliifanya. Na kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu Yesu amesema mtu yeyote atakayeniamini atanifuata mimi, nanyi mtazifuata nyayo zangu. Na kila aliyotuagiza anasema tuyafanye, na sisi tunafanya kama Yesu alivyofanya. Yesu alipokuwa anahubiri na watu wakaleta watoto wao kwake ili aweze kuwabariki. Ndiyo maana sisi hatuna mazoea ya kuwabatiza watoto. Watoto hatuwabatizi, lakini watoto tunawabariki. Maana yake nini? Mtoto anamuweka wakifu mbele za Mungu ili kuweza kwanza, ina jambo la kwanza, wazazi wale wametambua kwamba uzao ama mtu kuzaa ni Mungu peke yake ndiye anayetoa uzao. La pili, inaambatana na shukurani za wazazi kutambua ya kwamba kumpokea mtoto Mungu ndiye aliwapa, sio nguvu zao, kwa sababu wako wengine hawana watoto, wengine ni matasa, lakini wao wamepata yule mtoto kwamba ni neema na kibali tu Mungu amewapa yule mtoto, sio nguvu zao. Ndiyo maana ya kuleta mtoto kanisani. Lakini pia ni nafasi ya kurudishia tena mikononi mwa Mungu. Wewe uliyemleta huyu mtoto, sisi hatuwezi kujua kumlinda, hatuwezi kujua kumweka katika dunia hii, hatuwezi kujua matakwa yake au tabia zake zitakuwaje, lakini tunamleta kwako tena uliyetupa hiki kitu kiweze kuhifadhiwa kutoka kwako. Yaani wanaomba ridhaa ya kuishi kwa mtoto. Amena. Hayo ndiyo mambo matatu yanayosababisha tunamleta mtoto kwenye madhabahu, yaani tunampelekea Yesu. Yesu Kristo wakati ule alikuwa anaonekana, wakampa akiwa kwenye mwili, na yeye Yesu ametuacha kama mabalozi wake, na kila mwenye imani hii anatakiwa kufanya hivyo. Amen. Na si Yesu tu alifanya hivyo, lakini pia kuanzia Agano la Kale, Yakobo alipokuwa ametulia, basi Yusufu watoto wake alichukua akawapelekea Yakobo kama kuhani, akawabariki. Watoto wanapokuwa wamebarikiwa, basi wanapewa ulinzi. Lakini kama haitoshi, kupeleka mtoto ni sawasawa na muambatanisha na imani ulionayo. Kwa hiyo mapendo kumleta mwanaye hapa na mmewe ni kwamba wanamuambatanisha na imani walionayo, kwamba huyu Yesu tuliyemwamini sisi, wewe mtoto lazima tukupeleke uanzie hapo kabla hujaanza kuliona jua, uanze kutembea. Imani tulionayo ni uambatane na huyu Yesu, ndiyo maana yake. Kwa hiyo ndiyo maana watoto wa huyu Ayubu walikuwa wanatembea tembea, wanazurura, wanaenda kwenye starehe, lakini shetani alipokuwa anakuja akitaka kuwakaribia anakosa mlango wa kuingia, kwa sababu baba yake alichukua imani yake kaambatanisha na uzao wake. Kwa hiyo ndio maana unaweza kumkuta mwingine baba yake ni mchungaji, lakini huko lilevi lilevi, lakini mwishowe linarudia kwenye imani ya babaye. Kwa hiyo hata shetani anaweza kumpora mwanao akampeleka kokote kule, lakini mwana ukimlea mpaka miaka 17, yaani ile miaka 17 kwanza amekuwa mkubwa, hapana, twende 14 ndiyo mwisho wa kumpanda mtoto imani. Sasa kama umempanda mtoto imani, iwe imani ya kichawi, yaani 14 anakuwa finish, yaani anaweza kukufyeka hata wewe uliyempanda imani ile. Yaani kwa wakati huo ndio vigezo vyote vimepanda. Kwa hiyo kama ni imani ya Kikristo halisi, hiyo imani mtoto anaikaza. Kama ni imani ya blabla, imani ya ushoga, imani ya kufanya zinaa, na yeye atakuwa na imani kama kwenye zinaa ndiko kuna furaha, ndiko kwenye kuna matokeo yote.
Lakini kama ni imani ya kumwamini Kristo, imani ya mtu kuomba, kwamba baba na mama wana imani ya kumuomba Mungu, wana imani ya kufunga namna hii, mtoto mpaka miaka 14 hawezi kubanduka kwenye imani ile. Basi ni waombe Bwana Msambya na Mama Mapendo, mtoto huyu ameletwa wakifu mbele za Bwana kwa utambuzi kwamba Mungu ndiye amewapa, na ni kweli Mungu ndiye amewapa, kwa sababu wengine wanawatafuta kwa kupeleka vizimba kwa waganga wa kienyeji, wengine wanatafuta mambo mengine, wengine mpaka wanaenda kununua. Sasa hivi wazungu wanaboresha, wananunua nunua sijui mbegu zingine wanapeleka wanavyojua, wanazalisha. Lakini ukweli ni kwamba mimi hapa binafsi nimejaribu kufanya utafiti, nimejaribu kufanya uchunguzi, nimpate hata mtu mmoja mwenye umri kama huu wa kwangu, ama basi umri wa watumishi mlioko hapa, ambaye ametokana na ule ufundi wa madaktari, alafu anaongea vizuri kama hivi kwa akili timamu. Mimi sijampata kabisa ambaye anashuhudia mimi nimetengenezwa kiufundi hivi. Lakini wanadai kuwa hayo yanatokea. Sasa yanapokuwa yanatokea ni kweli, lakini hao watoto ni wa aina gani? Hao huyo binadamu tu ni wa aina gani? Usishangae, ndio maana tuna majumba mengi ya mazezeta hapa, tunalinda hapa. Unaona? Kwa hiyo maana yake mwanadamu hana uwezo wa kumuumba mwanadamu mwingine. Hata yeye hapa mama na baba waliozaa hawajui kiwanda cha hawa watoto kinatengenezwa wapi. Sisi wenyewe tulizaliwa, mama zetu hawajui hata kiwanda ni cha, uulize kiwanda cha watoto kiko wapi, hajui. Maana yake Mungu ndiye mwenye usiri huu. Kwa hiyo kwa kuwa Mungu tunamtambua ndiye mwenye usiri huu, basi mtoto huyu hatuna budi kumrudisha katika mikono ya Bwana na kumuita Mungu amlinde huyu binti kama mama yake alivyoolewa. Mama yake anashuhudia, baba hapa anashuhudia, huyu ndiye mke Mungu alinipa wa ujana wangu. Huyu mtoto wa kike na yeye itakuwa furaha, wazazi wawili wanamshuhudia kwamba huyu mtoto anakwenda kushindikizwa. Nadhani Msambya atakuwa na furaha kwa sababu siku hizi maendeleo yapo. Zamani ilikuwa sio hivyo. Sasa hivi tukifunga ndoa, baba anamshikilia bintiye, ndiye anampelekea kwa nani? Kwa mkwewe. Sasa Msambya atakuwa na furaha akimwona huyu Bahati, Baraka, sijui Blessing, inakuwa blessing kweli kweli, wakati anamshikilia anampeleka wapi? Kwa mumewe. Amena. Mnajua hili kwa nini tumezungumza hivyo? Unaona binti hata kama akomae, akae, awe na umri wa miaka yoyote anayojua, asome mpaka na kubugua, hata kama angekuwa na kusaidia namna gani baba, lakini ndani ya moyo wako kama hajaolewa bado tu kabisa furaha yako haiyakuwa imekamilika. Furaha yako itakamilika kwa kula chakula anachokupa nini, lakini bado unaona huyu mtoto kweli hajaolewa, ye nini? Unaona? Ila kama mtoto ameolewa, hata kama hana kazi, yuko kwa mumewe, wazazi wao wana furaha kuliko hata kuwa na kitoto ambacho kina kazi, kinakununulia manyumba, unalala kuamka hajaolewa. Kwa sababu hiyo ni huwezi kuikwepa, ni ufundi Mungu aliweka. Kwa hiyo Blessing, huyu Msambya atakuwa na furaha ya kumpeleka, na sisi tutambariki ili kwamba Mungu amtendee hata kama kuinuke dunia namna gani, kirusi chochote kishindwe, mpaka siku Mapendo naye atashuhudia wamekuja wanaleta vitenge, wananengua nengua akina mama kwa ajili ya Blessing. Amen. Basi kwa sababu hiyo malezi mema kwa ajili sasa ya Blessing, mumfundishe njia zenu. Ibrahim alipata neema ya Mungu kumwambia siri za Sodoma kwa sababu ya kigezo hiki kimoja. Mungu alisema, tutamfichaje huyu siri ambaye huyu amekuwa tayari, tumemwandaa kuwa tayari kwa ajili ya atafundisha uzao wake. Ndivyo Mungu alisema, kwa sababu atafundisha watoto wake njia zetu, njia zangu mimi Mungu, na yeye atafundisha uzao wake kwa ajili ya mbingu na ufalme wangu. Tusimfiche siri yoyote, sio tu kwa sababu ya kuamini, lakini kwa sababu anatangaza mpaka kwenye uzao wake yule Mungu akae. Kwa hiyo mfundishe mtoto njia zako. Dada Mapendo.
Sauti yako ni nzuri, huwa tunaimisi. Nimeona hapo umeimba vizuri, nimesikia tena unanichokonoa, nasema kale ka sauti kamekuja tena. Mungu asifiwe. Huyu Blessing huyu umfundishe njia hizo hizo kama vile unavyofundisha hawa, unakuwa umetushuhudia Bishop anavyokuwa anafanya mambo ya kimungu Mungu hapa. Kwa hiyo ile ni shuhuda mzuri. Yesu ulifundisha hawa wengine wanasimama hapa, wako wanatuimbia. Blessing atoke pale na yeye achukue hizo hizo nyayo zako ambazo wewe unazo, na hizo utazifanya kadiri Bwana atakuwezesha kama vile unavyowezesha wale wengine, na nina imani hiyo kazi unaijua. Amen. Na Blessing tunamtarajia kuonekana kuwa na yeye atakufuta machozi, afute na baba yake machozi. Kwa namna hiyo usimnyime mtoto fimbo, kwa sababu hapa usije ukatimiza maendeleo tu. Sisi kwenye nyumba zetu hapa usije ukawaza tu kukemea kemea tu itaishia pale. Virusi vya kuharibu watoto viko vingi hata shuleni, lakini ashukuriwe Mungu, maana baadhi ya nyumba zetu sisi watoto naona wanakwenda vizuri, na ninaona watoto wa kwako baadhi ulionao wako wanakwenda vizuri. Kwa hiyo huyo mtoto kumkanya, maana ni neno la Mungu linasema mkanye kidogo, ili kwamba ujinga umtoke ndani. Yaani mumlee kwa malezi yoyote yale, Mungu atawawezesha. Mkimnyima malezi huyo mtoto mmemnyima mbingu na ufalme wa Bwana hawezi kupokea. Basi kwa sababu hiyo nimwalike mzee hapa Emmanuel asimame hapa, amchukue mtoto mikononi, alafu tumbariki moja kwa moja. Asante sana. Asante. Basi acha tuombe. Mungu Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.